Ninachokupatia hapa leo, nikikupatia hiki ninachokupatia leo hapa, kanawe, alafu acha kupaka kila kitu. Unakutana na mtu anakwambia paka hiki, unachukua. Siku mbili unakutana na mwingine anakwambia hicho sio kizuri, paka hiki. Unaacha kile cha kwanza, unatumia kile kingine. Hicho ndio kinachoenda kukukomaza ngozi yako. Na miaka ya 40 au 35 unaonekana una miaka 60. 60. Wangapi mliwahi kuona watu wanajikoboa, wanajichubua? Mmekuwa mkiona kitu kwenye sura zao, si ndio? Mnaona wanavyozeeka. Leo nyie ni wanafunzi, ni wadogo, sawa eh? Kwa hiyo mnapomaliza shule, unapokuja kuanza kazi, mshahara wako wa kwanza unaenda kununua mafuta makali yenye kiambato sumu. Unacheza na ngozi yako. Ukianza utakuwa baby, kama ni mwanaume utakuwa ni handsome kweli kweli. Alafu unatembea na kioo muda wote. Naelewa? Lakini jipe miaka 5 mpaka miaka 10 ukiwa unapaka kile kitu usoni. Unazeeka mara mbili. Na ukishaanza kupata yale zile alama kwenye macho, kwenye pua, kwenye kidevu, zile hazitoki kirahisi. Kuzitoa zile una haso kweli kweli. Mwingine ana haso kutoa chunusi, anajikuta amebadilisha rangi yake ya ngozi. Tunaelewa ne? Mimi nitawapa leo dawa. Hii ninayokupatia hapa kuna dawa mara mbili. Hii ni maski. Hii maski unatumia mara mbili tu kwa wiki. Sawa? Ikizidi sana mara tatu, lakini sana ni mara mbili. Lakini hii ni kama sabuni. Unachota kidogo sana. Unanawia, unasugua usoni, ukimaliza unaisuuza, usipake chochote. Nimesemaje? Watakaochukua hizi mtaniandikia majina ili tuweze kuwafuatilia. Tumeelewana eh? Niandikie hata namba ya mama ya simu. Yaani kama una chunusi wala usinyoshe mkono kwa sababu sitakupatia. Mimi ninajua ngozi, najua ngozi yenye shida na najua ngozi ambayo haina shida. Tumeelewana eh? Kwa mimi nitampatia tu yule ambaye ana ngozi yenye shida. Kwanza niwashukuru sana kwa kujitolea kuja kuchangia damu. Mnajua mnamuokoa nani na nani hapa? Eh?
Mama na mtoto.
Mnamuokoa nani?
Mama na mtoto.
Boda boda.
Tunaokoa.
Lakini boda boda ni wagumu, hawachangii damu. Mnawaambia nini? Wajitolee kuchangia kwa sababu wao ndo wanatuvunja miguu, wao ndo wanaanguka kila siku, lakini hawafanyeje? Hawachangii damu. Kwa hiyo leo mkipita huko mnakoenda, ukikutana na bodaboda umwambie tunaomba uende kwachangie damu ndo nije unibebe. Sawa eh? Ah, okay. Ah, hii ni shule gani? Nundu mpo? Nundu hoi hai. Hai ya kweli ya uongo? Na ile shule gani? Kangae mpo? Kangae hawana chunusi. Si ndio? Eh? Kangae no chunusi. Zipo. Yaani ukiniambia una chunusi wewe njoo huko, mimi nitakuona tu. Sawa eh? Ah, okay. Hii ni M, ni mask. Kuna S ndio ya kunawia. Kuna M. Kuna M ndio tumpake mmoja tuone. Ndio. Yaani wote mimi nawaona.
Nimeshikilia mkononi kitu kinaitwa Nifo Miracle Chai. Nifo Miracle Chai inafanya vizuri sana, lakini cha ajabu tunaiuza Marekani kuliko hapa Tanzania. Kule nchini Marekani kuna daktari wetu mmoja ambaye yeye ni msambazaji wa bidhaa zetu. Amekuwa akihudumia wagonjwa wake wengi wa sukari, presha, mifupa, sumu mwilini kwa kutumia Miracle Chai yetu. Kuna wengi wanaumwa migongo, ametibu nayo watu kule Marekani. Na cha ajabu sasa, alimuuzia mdau kutoka kule Dodoma, alinunua Marekani makopo 4, akapakia kwenye DHL zikaja, kalipa a lot of money, kalipa hela nyingi. Na hapa wakati inapatikana hapa Tanzania. Nilipomfikia anasoma ingredient ni za Bongo. Anasoma kuna mlonge, kuna sijui antimisia, kuna mchaichai, kuna iliki, zote zimemzunguka. Na mbaya zaidi inazalishwa Tanzania, inakwenda kuuzwa Marekani. Yeye ameingia kwenye mtandao, amekuta inauzwa Marekani, ameangalia zile faida, ameagiza. Na yule wa Marekani wala hakufanya hiana. Yes, anauza bana, anakataje hela sasa? Kwa hiyo akamuuzia na ikamrudia hapa Tanzania. Kwa hiyo tukubaliane na vya kwetu kwanza. Una shida ya sumu mwilini, una sukari, una pressure, mifupa inakuuma. Yaani hii ni mkombozi wa maradhi ulionayo kwenye mwili wako. Inatibu vidonda vya tumbo kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo mwenye shida ya vidonda vya tumbo, tumia Miracle Chai, utaniambia ulichokiona. Hii imesaidia watu wamepata watoto ambao walikuwa wanaambiwa kwamba mirija imeziba, hawezi kubeba mimba, lakini ametumia makopo 4 ya Miracle Chai na watoto wanazaliwa wengi tu wa kutosha. Sio kingine, Nifo Miracle Chai. Inatengenezwa na vitu ambavyo vinalimwa hapa hapa Bongo. Avocado, mlonge, majani ya chai, ile mchai chai, lakini pia kuna iliki. Kwa hiyo kwanza ukiinywa ni kama maji, haina testi yoyote. Ukinywa mdomoni unatamani uendelee kunywa, lakini zaidi na zaidi inaleta kiu kweli kweli. Kama hunywi maji, kunywa Miracle Chai utaniambia. Thank you very much. Karibu kuwa wakala wetu, lakini pia wewe unaye tamani kuuza, tupigie, tunakuletea dukani kwako, unauza reja reja, tunakuuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Hili kwa pamoja sio ajabu likakupa faida kuanzia 3,000 mpaka 5,000. Thank you very much.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.